Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mambo vipi mtazamaji wa MCL Digital? Tupo katika kijiwe kimoja hapa maeneo ya Tabata Relini. Lengo kubwa ni kuzungumzia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya jirani zao Kenya. Mchezo wa pili wa Stars katika mashindano ya AFCON, vile vile ni mchezo wa pili wa Kenya katika mashindano hayo ya AFCON.
Mechi ya Kenya dhidi ya Taifa Stars mimi nafikiri itakuwa ni bonge moja la mechi kwa sababu wanakutana mahasimu wawili ambao tayari washajeruhiwa. Kwa hiyo nafikiri tutashuhudia bonge moja la mechi yani.
Kwa mimi binafsi Mbwana Samatta pale kuna goli zake mbili bila shaka kabisa.
Anatupia goli mbili.
Lazima atupie.
Goli Kwa nini unajiamini hivyo goli mbili?
mbili.
Wao watakuwa wanakaa na mwangalia Samatta afunge tu.
Hapana, kutokana na timu yetu ya taifa jinsi ilivyohamasishwa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Paul Makonda kuwepo wake kule, kuwepo kule kambini kwa vijana, kawatia moyo, anawatia moyo, anazidi kuwatia moyo, na sisi wa Tanzania tunazidi kuwatia moyo, tuko nyuma yao na tuna imani na matumaini yetu tunashinda zaidi ya goli moja, na Mbwana Samatta lazima atupie zaidi ya goli mbili.
Bwana, kesho tusije tukatafutana hapa.
Hapana, nina uhakika na Samatta anatupia kesho na pointi tatu muhimu tunachukua Taifa Stars.
Brother, weka akiba maneno bwana.
Siache akiba, pointi tatu lazima ziingie Taifa Stars.
Kwa hiyo anakufa yule.
Anakufa mapema tu.
Samatta anapiga mbili.
Mbili asubuhi tu.
Bana, tumtafute mzee wao wengi vijana hapa. Vijana wajua wanadamu ile ya kuchemka chemka, kwa wakati mwingine wanaongea kwa jazba.
Mimi ninavyoona kwa matokeo yetu yapata hii kati ya sisi na Senegal, tunaenda kurekebisha makosa yetu pale kwa Kenya na lazima tuwatandike.
Wewe kitu gani kinachokupa imani kwamba kwa Kenya tutawashinda katika, tutawafunga katika mashindano haya makubwa?
Tanzania sasa hivi tofauti na ile ya zamani. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini tunaweza yani.
Idadi ya magoli siwezi kujua, ushindi upo. Kwa maana kwamba vijana wamejiandaa kulingana na makosa yaliyofanyika mechi ya mwanzo ya ufunguzi. Lakini jitihada na nguvu ambayo tunawapa support sisi watu ambao tuko nyuma tujaenda Misri. Mimi na uhakika Kenya ni jirani, mpira wetu tunafanana nao na tunafahamu, wanatufahamu, lakini hiyo mechi ni ya kufa na kupona kwa sababu na sisi tunataka tujenge heshima katika mechi hiyo.
Tanzania amefungwa mchezo wa kwanza goli mbili. Kenya amefungwa mchezo wa kwanza goli mbili. Lakini una imani kubwa kwamba Mtanzania anakwenda kumfunga Kenya. Ni udhaifu gani umeuona katika timu ya Kenya ambayo inakupa wewe imani kwamba Tanzania atashinda katika mchezo huu?
Ya, ni kweli kama uliweza kufuatilia mpira ule ndugu mtangazaji, ni kwamba hata wao wenyewe huyo Victor Wanyama unayemsema walikuwa wanapiga kelele kama ulikuwa unasikia ule mpira ile mechi yao na Algeria kwamba tolewe na asipangwe tena kwenye kikosi. Akaonyesha kiwango cha chini kabisa kama mtu ambaye yuko Ulaya. Lakini wachezaji wetu wengi wa timu ya kikosi cha timu ya Taifa Stars ni local player wote. Lakini wameenda pale wakijua Watanzania nyuma yao wapo wanawasapoti.
Mzee, mambo vipi? Haupo tayari kuongea? Ina maana hufuatilii mpira wa Tanzania?
Si kabisa masuala ya mpira.
Siasa?
Hata siasa sipo.
Wewe kitu gani unafuatilia?
Mimi nafuatilia dini.
Ligi ya Dini gani?
dini. Dini zote nafuatilia.
Umeiombea timu yako ya taifa ishinde?
Nishaiombea.
Unaona itashinda?
Itashinda, itashinda.
Hebu iombee kwanza Watanzania wasikie kwamba mchungaji au nani anaiombea timu ya taifa ishinde. Bwana, tunapigiwa dua hapa. Kenya atoki. Huyu ndio mimi ananipa imani kwamba Kenya achomoki.
Labda Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na ubora wake na utukufu wake atumie na atumie nafasi hii kuiombea timu yangu ya taifa hapo kesho ifanye matokeo mazuri sana.
Tatizo la Stars liko wapi?
Tatizo la Stars kama tulivyoangalia ule mchezo ulionekana ni tatizo la mchezaji mmoja mmoja. Walikuwa wanacheza kizembe, walikuwa wanapoteza morali, na nadhani hii inaonekana kabisa benchi la ufundi lilikuwa lijajipanga vizuri na kuwapa morali wachezaji kucheza kwa ajili ya kupigania taifa lao.
Naitwa Ali.
Bwana Ali, Tanzania inakwenda kuikabili timu ya taifa ya Kenya. Nini mtazamo wako katika mechi hii?
Mtazamo wetu sio wangu, mtazamo wetu sisi, mimi nazungumzia na walioko huko majumbani. Tumekwenda kujifunza, sio kwenda kushindana. Kwenye hatua ya kushindana sisi wa Tanzania bado sana.
Huo ndio mtazamo wangu.
Kwa hiyo hii mechi wewe unadhani nani anakwenda kupoteza huu mchezo?
Hakuna haja ya kupepesa macho brother. Mimi mpaka hapa nakuhakikishia tukirudi na pointi moja wa Tanzania ni jambo la kufurahia. Hakuna mechi ambayo tutatangaza ushindi. Watanzania tumezoea jambo moja, msema kweli hatakiwi, ila ukiongea hiki cheusi badala ya chekundu ndio unatakiwa, kwa sababu siwezi kusema mimi mtoto wangu sio mwizi angali kwamba kila kukicha na mkuta anakamatwa na vijiko na visu vya watu mtaani. Lazima niseme mwanangu mwizi, ili jamii ijue mwanangu mwizi, wanisaidie namna ya kumrekebisha.
Tatizo ya timu ya taifa liko wapi?
Hatukujipanga kimaandalizi, hatuna timu ya taifa. Timu ya taifa tunaipata baada ya mashindano.
Wewe unadhani kesho tunafungwa goli ngapi?
Hata hivyo vituwili hata tumoja vinatosha tu kaka.
Taifa Stars amepoteza mchezo wa kwanza, Kenya amepoteza. Ni kitu gani kinachokupa morali kwamba sisi tutashinda katika mchezo huu na Kenya?
Kwanza nimewafurahi Watanzania, wachezaji wenyewe wana morali, wenyewe wanajipa moyo. Lakini pili, bado kuna lenki, sisi mpira wetu wa East Africa. East Africa mipira yetu inafanana. Tunapishana kidogo sana. Kwa hiyo hii Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, wapi Burundi tunafanana. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu tunafanana, mpira wetu na wachezaji wetu ni wale wale wa lenki ya kawaida. Mimi naamini tutapiga hatua. Na kesho mimi naamini patachimbika, afe beki afe kipa.
Unadhani kikosi cha Kenya sisi tutawazidi wapi ili tuweze kupata matokeo?
Mimi nadhani kwa sababu unajua kwanza nimempenda Amunike, mfumo wake lazima na falsafa ambayo naipenda sana anatumia sana Mwenye Zahera. Kwanza ujikubali hata kwenye maisha ya kawaida, jikubali kwamba mimi haya ndo maisha yangu. Usipojikubali lazima utafeli. Kwa hiyo mimi kwanza unakubali mimi ile timu naenda kushindana nayo sina uwezo wa kuwashambulia. Kwa hiyo nitacheza kwa nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ndio iliyofanya Amunike mpaka tufike hapa, tumefunga goli mbili. Kwa hiyo mimi naamini kesho, mechi ya kesho hakuna kudefense. Kesho mechi, kwa sababu wale wote tunafanana. Kesho ni mwanzo mwisho, afe beki afe kipa. Golini kwao golini kwetu.
Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Kenya, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 5 usiku katika saa za Tanzania. Yote kwa yote, dakika 90 ndio zitaamua matokeo, nani zaidi.
Subscribe MCL Digital.